Uhali gani na karibu kwenye Azam News. Naitwa Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tuanze na muktasari wake. Acacia yajitapa kuwa mgodi wake uko mbioni ule wa Buzwagi kuzalisha fedha nyingi kwa kuuza miche ya dhahabu.
Lissu hahitaji kuandikiwa barua kuomba eti akatibiwe, ni haki yake. Wabunge wote wanatibiwa, akiwepo Ndugai, mke wake hakuandika barua bungeni kuombea hela matibabu India.
Chadema yasema haitakubali Tundu Lissu atibiwe na serikali kwa masharti.
A general election is declared.
Mwanasheria mkuu wa Kenya ategua kitendawili cha ukomo wa Rais Kenyatta.
Na serikali ya ipa TRA wiki kuwatumbua baadhi ya wafanyakazi wake wa bandarini.
Karibu na tuanze na taarifa ya kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Acacia umesema mgodi wake wa tatu wa Buzwagi unatarajia kuzalisha fedha nyingi baada ya majaribio kuonyesha ongezeko hilo kutokana na sasa kuanza mchakato wa kuuza miche ya dhahabu pekee. Acacia imesema inatarajia kutakuwa na ongezeko la uzalishaji wa dhahabu ambao utakuwa kati ya ons 8,000 hadi 10,000, hatua itakayosababisha mapato ya serikali kuongezeka kwa wastani wa mara mbili ya fedha iliyokuwa ikipata katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Nurdin Sulemani anakuja na maelezo zaidi.
Taarifa ya Acacia kwa vyombo vya habari imetolewa Septemba 22 na kuonyesha majaribio yaliyofanyika yanaonyesha kwamba kuna uwezekano wa kuzalisha miche kwa asilimia 90 kulinganisha na asilimia 65 iliyokuwa inategemewa kwa mwaka wa 2017. Acacia wanabainisha kwamba kutokana na kipindi cha miezi mitatu kuzuiliwa kusafirisha makinikia, wakalazimika kujikita zaidi kwenye uzalishaji wa miche ya dhahabu, kitu ambacho kimetoa matokeo chanya kwa upande wao na itaongeza pia mapato kwa serikali. Kampuni hiyo imeainisha kwamba itaendelea kufanya uzalishaji wa miche ambayo pia itakuwa na dhahabu pamoja na fedha, huku akisema gharama zake zitakuwa zimepungua na kuchangia ongezeko kubwa la faida. Acacia wanaweka wazi kwenye taarifa yao kwa umma ya kwamba kwenye robo ya pili ya mwaka 2018 najitegemea zaidi kwenye uzalishaji wa dhahabu na shaba na kuachana biashara kusafirisha makinikia yaliyopigwa marufuku na serikali ya Tanzania. Uzalishaji unaoendelea kufanyika kwa sasa unatajwa na kampuni ya Acacia utasaidia kufikia kwenye mtiririko wa kupata matokeo hasi chanya na kufikia kwenye matokeo chanya chanya ambayo yatabadilisha hata mapato watakayokuwa wanapata. Acacia licha kusisitiza kwamba itafunga uzalishaji wa dhahabu katika mgodi wa Buzwagi mnamo mwaka wa 2020, lakini hawatarajii kupata hasara na kuweka bayana serikali itavuna pato la kutosha kupitia malipo atakayoyafanya kwa kipindi hiki chote.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema watakubali matibabu ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu yagharamiwe na serikali pindi tu yatakapoondolewa masharti yaliyopo sasa, lakini iwapo familia itaridhia masharti hayo hawatopinga. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wamepata taarifa za serikali kutaka kugharamia matibabu ya Lissu na kuainisha kwamba lazima watumiwe maombi yakiwa na taarifa ya madaktari inayoonyesha kwamba anapaswa kutibiwa nje ya nchi. Hali kadhalika amezungumzia kuhusu masuala ya uchunguzi dhidi ya shambulio la Lissu pamoja na michango inayoendelea Ya kugharamia matibabu ya mbunge huyo. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo leo hii mwenyekiti wa chama hicho ametoa taarifa rasmi ya hali ya kiafya, lakini pia mwenendo wa matibabu anaoendelea kupatiwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu baada ya kupata shambulio la risasi akiwa Dodoma na baadaye kupelekwa nchini Kenya kwa ajili ya matibabu.
Misaada yenye nia njema hatuwezi kuikataa mahali popote. Misaada yenye masharti ya kiitikadi itikadi tunaikataa. Lissu hahitaji kuandikiwa barua kuomba eti akatibiwe, ni haki yake. Ni automatically bunge unategemea au serikali itake responsibility. Huyu amepigwa na risasi Dodoma akiwa kazini, tukaandike barua ya kuomba maombi kama ipi ishaandikwa huko nyuma na mbunge mwingine. Sasa tunasema, na hiyo kauli inakuja kutoka wiki mbili baada ya kuona Lissu amestabilize. Kwa hiyo wakitaka tukae, tutakaa, tutazungumza, lakini hatutakwenda kupiga magoti kudai haki ya mtu kutibiwa na serikali yake. Ni wajibu wao ambao wanastahili kutekeleza. Maombi, maombi, maombi ya kazi gani?
Mbowe pia akarejea kuweka hadharani msimamo wao wa kutaka uchunguzi wa shambulio dhidi ya Lissu lifanywe na vyombo kutoka nje ya nchi, kwani hawana imani na vyombo vya usalama vya nchini.
Na hata sasa hivi tumezungumza na vyombo vya uchunguzi vya Marekani, vya Uingereza, vya Ujerumani, viko tayari kuja kutoa msaada. Wanasema tupeni maombi kutoka serikali ya Tanzania. Ruhusuni kama mnajiamini, hawa watu waje wafanye uchunguzi, watoe ushahidi wao. Msibaki hamtaki kufanya uchunguzi, mnasema tu ni Chadema, ni wenyewe kwa wenyewe. Ruhusuni watu wenye utaalamu wao waje waweke vielelezo hapa. Hiyo ndio position ya Chadema.
Mwenyekiti wa Chadema akatoa hakikisho kwa wale wote waliochangia na wanaoendelea kuchangia matibabu ya Lissu na kubainisha kwamba fedha zao zipo salama na zitafanya kazi iliyokusudiwa.
Sisi Chadema hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yeyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili.
Mbowe akatumia fursa hii kueleza kwamba bado hawajapokea fedha zilizochangwa na wabunge kupitia nusu posho zilizokatwa ili kuchangia matibabu ya mbunge mwenzao.
Wiki moja imepita sasa, zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa. Sasa leo anaposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, udhibiti na wa kauli uko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kuzifuatilia kwa sababu sio fedha za bunge, ni fedha za wabunge.
Hata hivyo, Mbowe amesema taarifa zozote zinazohusiana na hali ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu zitatolewa na yeye mwenyewe kama mwenyekiti wa chama na si vinginevyo, ili kuepusha taarifa za upotoshwaji ambazo zimepelekea madaktari wanaomfanyia matibabu kulalamikia swala hilo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo hiyo, ofisi ya bunge imemjibu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwa fedha zilizochangwa na wabunge kiasi cha shilingi milioni 43 kwa ajili ya kusaidia matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu tayari zimekwisha tumwa kwenye akaunti ya hospitali ya Nairobi anakopatiwa matibabu. Taarifa kwa waandishi wa habari iliyotolewa jioni ya leo na kitengo cha habari, elimu kwa umma na mawasiliano cha bunge imesema fedha hizo zilitumwa juzi Septemba 20 kupitia benki ya Barclays tawi la Hurlingham, akaunti namba 0451155318 inayotumia jina la Kenya Hospital Association. Bunge limesema limechelewa kutuma fedha hizo kwa kuwa kwanza lilikuwa linafanya mawasiliano ya kupata namba ya akaunti ya kutuma fedha hizo na pia kufuata taratibu zingine za malipo nje ya nchi. Aidha, ofisi ya bunge imewaomba Watanzania kuendelea kumwombea mbunge Tundu Lissu ili apone haraka na kurejea nchini kuendelea na majukumu yake.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ameongoza mamia ya waombolezaji kumzika mmoja kati ya watu 13 waliofariki dunia kwa ajali mbaya ya gari iliyotokea mwanzoni mwa wiki hii nchini Uganda. Vivia Rogate Mchaki amezikwa nyumbani kwao mtaa wa Rau katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Mwenzetu Enos Masanja ameshiriki katika maziko hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Marehemu Vivian Mchaki ni miongoni mwa watu 13 waliopoteza maisha katika ajali mbaya ya gari iliyotokea Katonga nchini Uganda, na ibada ya maziko yake imefanyika katika kanisa la Kristo Mfalme mjini Moshi.
Kwa Vivian nauli iliisha na ilibidi ashuke ili aende nyumbani akakutana na yule ambaye alimpa zawadi ya maisha. Kumbuka mwisho wako, nawe utatenda dhambi.
Amezikwa nyumbani kwao katika mtaa wa Rau, huku mamia ya waombolezaji wakigubikwa na simanzi.
Marehemu alikuwa safarini kutoka kwenye harusi ya ndugu yetu aliyeolewa Uganda. Marehemu Vivian ni miongoni mwa marehemu 13 waliofariki kwenye ajali iliyotokea Uganda. Marehemu Vivian alifariki akiwa na umri wa miaka 37.
Hatuwezi kurudisha nyuma, lakini tunasema poleni. Naomba wazazi tujipe moyo, tuwe na utulivu, kwa sababu jambo hili limekwisha tokea. Sio jambo jema, na litukumbushe wakati wote tunapotumia vyombo vya moto kuhakikisha kwamba vyombo vyetu ni salama.
Hakika kifo cha Vivian Mchaki kimetushtua sana na kimetutia simanzi kubwa. Vivian Mchaki alikuwa ni ngao katika ofisi ya Elite Dental Clinic. Alikuwa ni mchapa kazi, mwenye upendo, mwenye ucheshi kwa kila mmoja wetu.
Vivian Rogate Mchaki, damu mbichi iliyokatishwa ndoto za maisha na ajali mbaya ya gari iliyotokea Katanga wilayani Mpigi kusini mwa Uganda. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amen. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Hapa Dar es Salaam, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango ameiagiza mamlaka ya mapato Tanzania TRA kufanya mabadiliko makubwa ya watumishi walioko katika idara ya upimaji na ukaguzi wa mizigo bandarini baada ya kubainika kuwa baadhi yao wanajihusisha na upotevu wa mapato ya serikali. Waziri Dr. Mpango ametoa maagizo hayo kwa TRA hivi leo baada ya kufanya ziara ya kushitukiza katika kituo cha forodha bandarini kilichoko katika bandari ya Dar es Salaam. Dr. Mpango ametoa muda wa siku 7 kwa TRA kumpa taarifa kamili ya utekelezaji wa maagizo aliyowapatia.
Kaa muda mrefu wote badilisheni, watoke na msiwapeleke tena kwenye operation za kwenda kuiba tena. Na wale wasiotufaa toeni, si watoto wetu wengi tu hawana kazi. Tuna vijana wengi kule kwenye chuo chetu cha kodi fresh, wapate mafunzo ya uadilifu, waletwe kazini. Sasa next time nikiyasikia tena haya, maana yake hamjapiga jicho la kutosha. Na mimi subira Mungu hakunipa, sina. Nitakutazameni usoni, nitawatimueni.
Wakati huo huo, bandari ya Dar es Salaam imeshuhudia ongezeko la wastani wa 10% ya shehena kutoka nchini Rwanda katika kipindi cha miaka 5 na kufikia tani 95,000 kutoka tani 63,000. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, Mhandisi Deusdedit Kakoko, huku akisema kuwa kwa sasa shehena yote inahudumiwa ndani ya bandari ili kurahisisha uondoshwaji na usalama wa mizigo.
2012-13 tulikuwa tunafanya biashara ya tani 630,000. Kwa wastani kila mwaka zimekuwa zikipanda kati ya tani 30,000 na tani 50,000. Lakini ukiangalia kwa mfano mwaka 2014 15 kwenda 15 16 tu ilipanda 100,000, na sasa hivi tunazungumzia karibu tani 950,000. Ni imani yangu katika mwaka huu wa fedha tunaoenda nao tulikuwa tunaongea kwamba tutakwenda kwenye milioni 1, tani milioni 1. Sasa ukiangalia ukubwa wa uchumi kwa maana idadi ya watu na biashara ya nchi ya Rwanda ukalinganisha na nchi jirani, na hilo ongezeko ni Rwanda peke yake mpaka sasa kila mwaka inapanda kwa asilimia kubwa.
Balozi wa Rwanda hapa nchini Eugene Kayihura ameshukuru hatua ya Rwanda kupatiwa eneo maalum la kuhifadhi shehena yao na huduma zimekuwa zikitolewa kwa haraka.
Sisi kama Rwanda, bandari hii ina umuhimu mkubwa sana. Kama vile mnavyofahamu, Rwanda tuko landlocked, so tunategemea bandari ya Dar es Salaam sana. Na sasa kwa sasa karibu 90% ya mizigo yote ya Rwanda ya kuingia na kutoka inapitia bandari hii ya Dar es Salaam. So unaelewa umuhimu wa hii bandari, na ndio sababu nimekuja kumtembelea, kumwambia asante sana na kuimarisha uhusiano wetu kati ya Rwanda na Tanzania, na sana sana kwenye hii bandari ya Dar es Salaam.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi. NASA wampinga mwanasheria mkuu wa Kenya kuhusu ukomo wa Rais Kenyatta madarakani. Na huko Uganda, mjadala wa umri wa mgombea urais wa muibua Kizza Besigye asikitishwa na vurugu za jana.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, niko na Baruan Muhuza. Takwimu za jeshi la polisi zimebaini makosa ya kimtandao yamepungua kutoka 5172 iliyoripotiwa mwaka 2015 hadi 3346 mwaka huu, na kuonya kuwa wale ambao wanazidi kusambaza taarifa zisizo sahihi kuwa watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Takwimu hizo zimetolewa leo jijini Dar es Salaam na mratibu msaidizi wa polisi kutoka kitengo cha uhalifu wa mtandao makao makuu ya jeshi la polisi Joshua Mwangasa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya pili ya matumizi bora ya mtandao iliyoandaliwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ili kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi bora ya mtandao na kuwataka waendelee kutoa ushirikiano wa ukaguzi. Kwa takwimu za TCRA hadi sasa kuna TV online zaidi ya 52 huku kukiwa na bloga zaidi ya 100, jambo ambalo wameona ni jema na wameahidi kutoa ushirikiano wao na kuwataka kutoenda kinyume na sheria kwani wataingia matatizoni. Uzinduzi huo umehudhuriwa na wamiliki mbalimbali wa bloga na TV online ambao ulienda pamoja na warsha ya kupokea maoni, ambapo mjumbe wa TBN na mmiliki wa Fikra Pevu bloga Maxence Melo ambaye ameomba kushirikishwa wakati wa utungaji sheria, huku akibainisha baadhi yao hawajui sheria wala maudhui ya kuanzisha mitandao hiyo.
Kwa sababu wengi wanaofanya makosa wa Tanzania ni kutokuelewa, yaani wengi wanafanya kwa kutokujua. Labda kuna akaunti nyingi ambazo zinafunguliwa kwenye hizi bloggers, watu hawajulikani, wanajificha. Kwa hiyo anajua kwamba nikitumia hii mitandao inakuwa rahisi, anafikiria hivyo, anaashumu, lakini tunasema kwamba yeye asiashumu kwamba atakuwa yuko salama, sisi tutamfikia tu. Online patrol hatuendi kuingia kwenye privacy ya mtu kwenda kumchunguza, hapana. Sisi tunatembea kwenye mitandao ambayo ni open forum, kwa mfano kama Jamii Forums. Sisi tuko kule ili kuangalia usalama wa cyber space unakuwaje. Sasa mtu anapotenda kosa akiwa nje ya mipaka yetu ya kisheria, kwa hiyo kidogo kunakuwa na changamoto, kwa sababu hata mashirikiano yale ya Interpol tunaweza tukatumia, lakini watauliza kwamba je, ili je ni sisi ni kosa kwetu.
Sheria nyingi hata epoka ukiwauliza bloggers hawajui ni nini. Kwa hiyo mimi nadhani mamlaka zinatakiwa kwanza kuwaelewesha kwanza tuna sheria ni zipi, zinafanyaje kazi. Tukikaa kama tukaeleweshana kwanza itasaidia sana, kwa sababu hawa ndio wanaohabarisha umma. Na kumekuwa na tabia za kuanzisha taarifa ambayo ina kichwa kinashawishi kweli kweli, lakini watu wengi wakienda kutembelea blog au linki ambayo imewekwa, unakutana kitu chenye maudhui tofauti kabisa au ambacho kwa kweli ni potofu. Na miongozo itapotaka kutengenezwa, basi wengine tushirikishwe ambao tumekuwepo kwenye uwanja huu kwa muda mrefu na tuweze kutoa ushauri.
Huko nchini Uganda, serikali ya nchi hiyo inaendelea kulaumiwa siku moja baada ya vurugu na nguvu nyingi zilizotumiwa na jeshi la polisi nchini humo kujaribu kuzima maandamano yanayopinga mabadiliko ya kikatiba ili kumwezesha rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni kubaki madarakani. Hapo jana polisi na wanajeshi walimwagwa katika maeneo mbalimbali nchini humo na kuzua tafrani kati yao na waandamanaji. Mwandishi wetu Kasim Kayira anaripoti kutoka Kampala.
Vitendo vilivyoweka doa kwa sura ya lulu ya Afrika.
Polisi inawakamata kwa nguvu baadhi ya viongozi wa kisiasa nchini. Hapa Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago abebwa juu juu na polisi kutoka nyumbani kwake kwa tuhuma za uchochezi. Naibu wake Sarah Kanyike na makansala wengine nao wazuiwa kuelekea bungeni kuonyesha upinzani wao kwa kushambuliwa kwa bunge. Rais wa chama cha zamani zaidi nchini Uganda cha Democratic Party Norbert Mao naye hakupona mkono wa chuma wa polisi. Chama hiki ndicho kilianzisha kampeni maarufu kama Tojikwatako, yaani usiiguse, wakimaanisha katiba. Vitendo hivi vyote vimelaaniwa vikali kote. Balozi wa Marekani katika barua aliyoandika anasema wamehuzunishwa na vitendo hivi vya kikatili na vilivyokuwa na nia ya kuzuia watu kutimiza haki na jukumu lao kidemokrasia. Kiongozi wa upinzani wa chama cha FDC Kanali mstaafu Dr. Kizza Besigye anasema haya siyo ya kuvumiliwa.
Vitendo kama hivyo vya kuwatesha wananchi vinaongeza kuonyesha kwamba serikali ya Uganda sio serikali ambaye ni ya watu wa Uganda. Inaonyesha kwamba ni serikali ya ubeberu.
Na hayuko pekee kulaani kilichofanyika hasa bungeni. Dr. Miria Matembe ni mwanaharakati na mbunge na waziri wa zamani.
Kuzingirwa kwa bunge lilikuwa kosa kubwa. Bunge ni la watu. Hapa ndipo wanaowakilisha watu wanakuja kuwakilisha. Sasa kufunga au kufanya kuingia eneo hili ilivyokuwa jana ni makosa. Na nilipoingia bungeni nilikuta nini? Sarakasi tu ya wanaofaa kuwa wabunge wawakilishi. Ilinikumbusha mbali.
Serikali inasema ilikuwa lazima kudhibiti nchi wakati kuna tishio kwa usalama wa watu. Obiga Kania ni naibu waziri wa mambo ya ndani.
Deployment ya security inaendelea na uzima ya ile threat tunaona. Kama tunaona kidogo ba deploy fulani, kama naona inaongezeka lazima tuna deploy pale fulani.
Ni kusema kwamba mnaona kuna tishio fulani ambalo lipo kwa sasa.
Kuna iko matiso mingi.
Sauti za upinzani zimeendelea kuongezeka licha ya kuwa na wabunge wachache wa upinzani bungeni, lakini nje sauti tofauti za raia na watu wa kawaida na mashirika tofauti yanaendelea kulalamika, na huenda labda serikali ikajikuta imeshinikizwa. Lakini sio mara ya kwanza hili linafanyika, na mara nyingi rais alipokuwa anataka kitu, njia moja au nyingine kitafanyika. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Kampala.
Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un bado ameendelea kuuwasha moto uhasama na Marekani kufuatia nchi hiyo kuwekewa vikwazo vikali zaidi vya uchumi kutokana na Korea Kaskazini kuendesha majaribio ya makombora ya masafa marefu licha ya kupingwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani, Japan na Korea Kusini. Ben Mwang'onda anataarifu zaidi.
Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini ametishia kuwa Marekani itajuta kutokana na vitisho vyake vya kuiharibu nchi hiyo, kama alivyodokeza waziri wake wa mambo ya nje Ri Yong Ho kuwa utawala huo wa Korea Kaskazini huenda ukafikiria kufanya jaribio la kulipua bomu la hydrogen katika bahari ya Pacific nje ya miliki yake. Katika shambulio binafsi lililotolewa na utawala wa Korea Kaskazini dhidi ya Rais Donald Trump saa chache baada ya Marekani kutangaza vikwazo vikali zaidi dhidi ya nchi hiyo, kiongozi wa Korea Kaskazini amemlenga Trump kwa kumuita mtu aliyevurugwa kiakili, akijibu kauli ya Trump aliyoitoa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akimuita Kim mtu wa makombora na kutishia kuiharibu kabisa Korea Kaskazini. Kim amesema Trump amemtukana yeye na nchi yake mbele ya macho ya dunia na kutangaza jambo baya kabisa la kivita katika historia ya uhasama wa mataifa hayo na kusema rais huyo wa Marekani atajutia kauli hiyo. Amri mpya ya utekelezaji iliyotolewa na Trump inayazuia makampuni kuendesha shughuli zake nchini Marekani kama yatashirikiana na Korea Kaskazini, ikiwa ni hatua mpya za kuibana Korea Kaskazini kuhusiana na mpango wake wa silaha za nyuklia ambao umepigwa marufuku. Pia hatua hii imekuja baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukubali kuwekwa vikwazo zaidi vya uchumi dhidi ya Korea Kaskazini, vikilenga kuipunguzia uwezo wa kufanya biashara na nchi nyingine duniani.
Pia hatua hii imekuja baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukubali kuwekwa vikwazo zaidi vya uchumi dhidi ya Korea Kaskazini, vikilenga kuipunguzia uwezo wa kufanya biashara na nchi nyingine duniani. Ben Mwang'onda, Azam News.
Shughuli huko Korea na Marekani.